Bana, umeona kile ambacho kinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii eh?
Yeah, nimepita leo asubuhi bwana, katika pita pita zangu nimekutana na mambo ambayo kwanza kimsingi yamefurahisha watu, lakini pia nimeona watu wanaendelea kufurahia zaidi, hususan mashabiki wa HARMONIZE bwana.
Ndio. Yeah. Wale ambao wanaitwa Konde Gang FC.
Yeah.
As you know kwamba HARMONIZE pia na show yake na hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 28. Konde Gang FC ndio watu ambao wanakaribisha. Bwana, huenda hiki kitu kimeweza kutengeneza furaha kubwa kutokana kwamba jana kipindi naondoka ofisini hapa, nilikuwa naangalia angalia baadhi ya comment kuhusiana na the way ambavyo mashabiki wanachukulia hiki kitu cha Kajala labda kuonekana na mkazia kidogo HARMONIZE, walikuwa hawapendezi na hichi kitu.
Yeah, moja kati ya vitu ambavyo mashabiki kwa sasa wanataka kusikia ni kuona kwamba ile kapo inarudi, na kama ambavyo umesema wapendezwe na kuona mwanadada Kajala anaendelea kumzungusha tu HARMONIZE.
Most especially kukaa kimya mpaka wakafika hatua pale ambapo anakuwa na post zile zinaitwa memes, sijui zinaitwa nini zile caption fulani hivyo, anamwambia huyu kama anakataa si akae kimya na vitu fulani kaa hizo, wanamuona kama anapiga vijembe na vitu fulani za design hiyo.
Yeah. Kuna kitu ambacho Kajala ameendelea kuwa anakifanya sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye Instagram page yake, kupitia kwenye Insta story yake ya.
Ndio. Insta story. Yeah.
Amekuwa akiweka vitu kama mafumbo hivi ambavyo yeah.
Ambao vinamwacha sasa Jeshi kwenye mabano mpaka anashindwa kuelewa hivi niko ndani au niko nje, niko ndani au niko nje.
Yeah, na hii yote huwa anaifanya baada ya kuona HARMONIZE labda amefanya kitu ambacho kinamhusisha yeye, kwa sababu tumeona baada ya jana kuweza kuposti na video akionyesha magari, lakini pia akiomba
Ndio. Yale mawili kwa maana ya Range Rover kwamba tayari zimeshafika pale Konde Village.
yeah, utaona kwamba baada ya kufanya hicho kitu moja kwa moja mwanadada Kajala akaweza kwenda kwenye Insta story yake na kuweza kuweka mafumbo kama kawaida yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii imekuwa ni tamaduni yake, lakini pia ni kitu ambacho mashabiki kwa kweli wamekuwa wakinung'unikia na wameendelea kuwa wanamsisitiza kama ni mtu wa kuweka wazi kwamba anakubali akubali.
Ndio.
Wengi wameenda mbali na kusema kwamba anahitaji mpaka aone mtu amekufa labda ndo aje kwenye kaburi lake.
Ndo aje anaanza kulia, anasema jeshi tembo. Tunajua kitu ambacho watu wengi wanaamini kabisa bado Kajala anampenda HARMONIZE, na hizi picha ambazo zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii pia ni picha ambazo zimeweza kutengeneza kama mazingira ya uhalisia wa hili tukio ambalo linaendelea na kudai kwamba huenda Jeshi na Kajala wamerudiana kweli bana.
Hii picha kwa sasa ndio kweli ina trends, lakini imezua mijadala sana kwamba
Ndio. Mijadala tofauti tofauti kwenye peji tofauti tofauti za udaku.
ya watu wakiwa wanajiuliza sana kwamba nini kina happen wakati huu, wamerudiana au bado?
Ndio. Ndio.
Manake ukija upande mwingine wa HARMONIZE bado naona kwamba anaendelea kuomba msamaha, ukija kwa Kajala bado anaendelea na yale mafumbo, lakini ukipita siku mbili tatu kwenye mitandao ya kijamii unakuta picha akiwa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo hii inawaacha njia panda mashabiki hususan wa HARMONIZE.
Ndio. Inawaachia katika hali ya sintofahamu. Wanashindwa kuelewa kwamba which is which, Kajala yuko upande gani. Lakini pia kitu kingine ambacho kinazidi kuwaacha watu midomo wazi, siku ya jana ambayo HARMONIZE ameweza kutambulisha magari mawili, Kajala pia ameonekana kwamba ni mtu ambaye ana furaha sana.
Ya, amekuwa na furaha na hii yote tumeiona kupitia kwenye video zake ambazo ameziposti. Kuna video moja ikimuonesha akiwa anacheza lakini akiwa kwa furaha.
Ndio.
Wengi wametoa tafsiri zao, lakini wengi wakisema kwamba anafurahia kile ambacho HARMONIZE ameweza kukifanya.
Ndio. Kwa maana ya kumsurprise, kumletea gari ambayo yeye alishawahi kusema kwamba ni gari ya ndoto zake.
Kutegemea Lakini pia kutegemea kama HARMONIZE angeweza kuruka live na kuweza kuomba samahani in public kama ambavyo tumezoea.
Ndio. Ndio.
Amekuwa akiomba samahani kwa kuandika tu sehemu, amekuwa akiomba samahani labda kwa kuweka nyimbo tu, amekuwa akiomba samahani kwa kuweka mabango.
Ndio. Ndio.
Lakini jana tumeweza kuona ameruka live mwenyewe kabisa na kuweza kuongea kabisa kwamba mambo yote ambayo alikuwa akiyafanya ni kwamba alikuwa anayafanya kwa ajili ya mwanadada Kajala, na sasa yupo tayari tena kurudi kwake kama atamsamehe.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini pia ameelezea kujutia, ameelezea jinsi walivyoanza mapenzi yao, lakini ameelezea walipitia changamoto zipi na mpaka ambayo ilikuwa ikimfanya HARMONIZE aweze kulala kwa Kajala.
Na changamoto pia ambazo amezitaja, anasema kwamba Kajala amemsupport sana kipindi ambacho yeye alikuwa anawatambulisha wasanii wake ambao this time around wamekuwa wakubwa. Ukimzungumzia Angela, ukamzungumzia Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, wengine wanapenda kumuita Baba Odemba. Pengine huenda hivi vitu ndio vimekuwa vinakaa kwenye kichwa cha HARMONIZE kila siku mpaka anashindwa kumsahau Kajala.
Ya na kingine naweza kusema kwamba labda ni mapenzi ya dhati ambayo Kajala alikuwa nayo wakati wakiwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Tuliweza kuona Kajala alikuwa akijitoa sana muda mwingi ambapo Harmonize alikuwepo, tulikuwa tukimuona pia Kajala yupo.
Ndio.
Show zake zote Kajala alikuwepo. Kwa hiyo ni
Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao anasupport zile movement za mume wake pia.
ya, kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huenda vinamfanya mtu mzima Harmonize aweze kukumbuka sana na kutaka kurudi kule alikokuwa, kwa sababu anaona kabisa ni moja kati ya mtu ambaye kiukweli alikuwa akimsapoti, kiukweli alikuwa akitaka kuona ni afanikiwe zaidi.
Ndio.
Hiyo pia ameweza kuthibitisha yeye mwenyewe baada ya siku chache kidogo kuweza kuposti katika Instagram page yake Harmonize akisema kwamba moja kati ya vitu ambavyo anavishukuru sana kutoka kwa mwanadada Kajala ni ule ukimya wake, ni swala la yeye kukaa kimya.
Ndio. Hata ambavyo sio mtu wa kuweza kukupukia mambo kwenye mitandao ya kijamii eh.
Aliweza pia kusema kwamba angekuwa ni mtu ambaye anapenda kuongea au ni mtu ambaye angeweza kumharibia hata ndoto yake ya kuwa msanii, lakini pia hata career yake kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo Harmonize aliweza kumsifu Kajala ni lile swala la yeye kuwa mkimya na kutotaka kujishughulisha au kwenda katika kwenye interview zozote ambazo angeweza kuitwa kwa ajili ya kuzungumzia makapo yao kwamba iliishia vipi au nini kilitokea.
Ndio. Ndio.
Badala yake mwanadada Kajala aliweza kuchagua kuwa kimya, na this time around tunaona kwamba Harmonize ndo anarudi tena na kumlilia kwa sababu anaona kabisa ule ubaya unazidi kumtafuna ndani yake, na ndio maana anashindwa kumove on na kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Ndio. Moja kati ya ofa ambazo aliwahi kuzitangaza Harmonize kwa ajili ya mwanadada Kajala, kama kweli watakuwa wamerudiana kwa hichi ambacho tunakiona kwa mitandao ya kijamii, aliwahi kutangaza kwamba Kajala atakuwa moja kati ya mamenejas wake. Tunajua kuna watu ambao wamekuwa wakiwatumia watu wao wa karibu kuwa mameneja, mfano msanii Burna Boy, Damini Ebunoluwa Ogulu ni moja kati ya mtu ambaye anamenejiwa na mama yake, lakini this time around Harmonize mpenzi wake anataka amfanye awe meneja. Pengine hii itazidi kumweka juu Harmonize au kumshusha. Na kwa upande wangu mimi naiona iko pande mbili. Naona kwamba inaweza kumshusha kwa sababu mapenzi yanaweza kuchanganywa na kazi, lakini pia inaweza kumpandisha kwa sababu ukisimamiwa na mtu ambaye anakuthamini, pengine inaweza kukuandalia milango mizuri. Pengine wewe kwa upande wako imekaaje mzee baba?
Mimi ningependa kuiweka katika engo ya Harmonize.
Ndio.
Labda naweza kusema kwamba huenda Harmonize amefikiria kwenye positivity zaidi, huku akiwa anawaza labda kuwa na mtu ambaye tayari ni mtu wako wa ndani, mtu ambaye unaishi naye, mtu ambaye unatamani kujenga naye familia, akakumeneji, ni kwamba inaweza ikazaa matunda zaidi, kwa sababu atakuwa akifanya kazi akijua kwamba anafanya kazi kwa ajili yangu, nafanya kazi kwa ajili ya mwenzangu.
Ndio. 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 Ni kwa ajili ya familia pia.
Ya, kwa hiyo moja kati ya sababu kubwa ambazo Harmonize labda anataka kufanya kitu hicho, naweza nikasema kwamba atakuwa amefikiria positivity zaidi kuliko hizo negativity.
Ndio.
Ya.
Negativity, yeah.
Kwa hiyo anachotaka kukifanya kinaweza kikazaa matunda na endapo mtu mzima au mwanadada Kajala akiweza kukubali kurudi, huenda wakatengeneza kitu kikubwa na wakafanya makubwa zaidi kama ambavyo kwa sasa tunaona Harmonize anafanya.
Yeah. Ndio. Ndio. Hicho ni kitu kikubwa pia. Bana mtazamaji wetu, tunazo taarifa nyingi sana hapa ofisini ambazo tutaweza kusogeza nazo, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kutoka maoni yako ya comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. I got no more words to say. Niko na mwenzangu hapa Manager Elvis.
Naitwa Bello.
Tuna sign out.